Aya zifuatazo Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghairu uli darari walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim. La yastawi, hawawi sawa mbele ya Allah, daraja zao, hadhi zao, malipo yao hawako sawa, hawatolipwa sawa sawa. Alqaiduna min almu'minin, waumini lakini waliokaa mjini palipohamasishwa safari ya kiulinzi kwenda kulinda nchi yao, waingie kwenye jeshi, wao hawakwenda, wamebaki. Wale waliobaki mjini hawawezi kuwa sawasawa na wenzao waliouacha mji wakasonga mbele kwenda kuulinda huo mji. Fadhila za watu wanatofautiana. La yastawi alqaiduna min almu'minin, hawawi sawa waumini waliokaa kitako mjini, yani hawakwenda vitani. Ghairu ulidarari, zingatieni, sio wale wenye dharura ambazo Uislamu au dini imewakubalia wabaki. Kuna watu sheria imewaambia hawa wamesamehewa wasiende. Wale inawezekana wako mjini wakapata thawabu sawa sawa na waliokwenda vitani. Wanaolaumiwa au wanaotolewa kwenye fadhila hizi ni wale wazembe wanaotoa dharura za uongo, mradi woga wake unamfanya asende vitani, anaona kama akenda atakufa. Hajafutiwa imani, ni mumin, lakini anaambiwa thamani yake imepungua. Hawezi kuwa yeye alokaa mjini sawa sawa na aliyesonga mbele akenda kwenye uwanja wa vita. Labda wale ambao dharura zao zinakubalika. Hawawi sawa waliokaa mjini, walmujahiduna fi sabilillahi, na wale waliosonga mbele wakashiriki jihadi ya kuipigania dini ya Allah, biamwalihim wa anfusihim, wamesonga mbele watu wakiwa wametumia mali zao na wenyewe wakatoka wakashiriki. Watafananaje? Huyu katumia mali yake katoka na yeye mwenyewe kaenda vitani, atafananaje awe sawa, alipwe sawa na mtu ambaye anajipenda kabakia mjini, japokuwa ni muumini anafanya ibada? Hawawezi kuwa sawa sawa. La yatasawa man qa'ada anil jihadi, hawawezi kuwa sawa sawa, hawahesabiwi kuwa sawa sawa. Wote ni waumini, lakini hawawi sawa. Minal mu'minina, katika waumini wale waliokaa, alqaiduna anil jihadi, waliokaa nyuma mjini wasiende kwenye jihadi. Maa man jahada bimalihi wa nafsihi, aliyebaki mjini hawi sawasawa kwenye fadhila na malipo pamoja na yule aliyetoka na mali yake na nafsi yake akienda akashiriki jihadi fi sabilillahi, katika kuipigania dini ya Allah. Hawawi sawa. Ghairu ahli al-a'dhari, sio wale ambao wana dharura. Wenye dharura wanapata fadhila, wenye dharura zinazokubalika kisheria na wakaambiwa mmesamehewa msende vitani. Kal ama, kama mtu kipofu. Kipofu hapaswi kwenda vitani kwa sababu ndo haoni. Huyu itakuwa anaenda kujiulisha kweli, kipofu. Wal a'raj, au mtu kiguru, mlemavu wa miguu, huyu hawezi kuona ufanisi kwenye mapigano. Walmaridhu, au mtu mgonjwa, hata kama malaria imemshika, mtu akiwa na homa hawezi kupigana vizuri. Kwa hiyo hawa dharura zao zimekubaliwa. Wale wasio dharura, wale hadhi yao inashuka, hawawezi kuwa sawasawa na waliotoka wakaenda kwenye shughuli za ulinzi wa nchi. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, humul qaiduna an Badri, hawa ni watu ambao palipohamasishwa vita ya Badri wao hawakutaka kuenda, wakabaki nyuma. Walkharijuna ilaiha, na waliosifiwa ni wale waliotoka wakaenda kwenye vita vya Badri. Walamma nazalat alaya Iliposhushwa aya hii ikasomwa kwenye kitabu cha Allah, qama ibn Ummi Maktumin, alisimama Abdullah ibn Ummi Maktumi, faqala, akasema. Abdullah ibn Ummi Maktumi alikuwa ni kipofu, haoni, faqidul ainaini, haoni macho yote mawili, ndo alikuwa muadhin katika msikiti wa Mtume. Iliposomwa aya hii, Ibn Ummi Maktumi alisimama akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, hal li min rukhsatin, mimi ninaruhusiwa? E Mtume wa Allah, mimi ninaruhusiwa? Fawallahi law astati'u aljihada, na hapa kama ningelikuwa ninaweza jihadi, la jahadtu, ningeshiriki jihadi mimi. Wakana ama, huyu bwana alikuwa ni totally blind, ni kipofu. Faanzala Allahu ghairu uli darari, Allah ndo akaweka hichi kipande. Hao waliofutiwa fadhila wakaambiwa wanapunguziwa value ya amali zao, sio wale wenye dharura. Wenye dharura wanalipwa kama kawaida, kama alivyokuwa huyu Abdullah ibn Ummi Maktum. Wengine wasio dharura wakakacha kutekeleza mambo magumu kama haya kwa kupenda kwao maisha au kuogopa kufa. Allah anawapunguzia thawabu au thamani zao, hadhi zao katika vigezi vya malipo ya amali njema. Faddala Allahu almujahidina, Allah amewafadhilisha kawa upgrade wale wanaoshiriki jihadi, biamwalihim wa anfusihim, wale walioshiriki jihadi mali zao wametoa na wenyewe wakaenda, hawa Allah anawafadhilisha zaidi ala alqaidina, kuliko wale ambao wamekaa hawakwenda. Na wengineo hawakwenda, lakini mali zao walitoa. Fulani anataka kwenda lakini hana kipando, basi mpeni farasi huyo hapa. Silaha fulani hana, silaha hizo hapo, lakini yeye kabakia nyumbani. Kampa mtu silaha, kampa mtu kipando, katoa gharama kiasi alichojaliwa, lakini mwenyewe hakwenda. Aliyebaki nyuma hawi sawa na aliyekwenda, na aliyekwenda akatoa mali yake palipotakiwa mali na mwenyewe akashiriki. Wale waliokwenda na wakashiriki kwa mali na nafsi, Allah anasema amewapandisha daraja zaidi kuliko waliokaa hawakwenda. Faddala Allahu almujahidina ala alqaidina, Allah amewafadhilisha wale walioshiriki jihadi, wamewazidi waliokaa ambao hawakushiriki jihadi. Min ahli al-a'dhari, katika watu wenye dharura. Darajatan, wale wamezidi daraja walioshiriki. Listiwaihim fi niyati, kama qala sallallahu alayhi wasallam, wenye dharura zinazokubalika kisheria na wale ambao wametoka kwa mali zao na nafsi zao wanapata ujira sawa sawa. Wenye dharura zilizokubalika kisheria, kilichowazuia wasende ni dharura zao. Hawa Allah sawa sawa na walioshiriki, kwa sababu listiwaihim fi niyya, nia zao nyoyoni ni sawa sawa. Huyu aliyebaki kwa sababu ya dharura anatamani moyoni mwake lau na yeye angelikuwa anaweza aende, na anafanya mwingine kilicho ndani ya uwezo wake. Kama anayo mali anatoa kugharamia na yeye, lakini na nafsi yake inatamani lau ningeweza na mie ningekwenda. Hawa wanalipwa sawa sawa na waliokwenda, kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna bilmadinati aqwaman. Alisema Mtume maneno haya akiwa yuko vitani, anahutubia jeshi lake. Inna bilmadinati aqwaman, eleweni kule mjini Madina kuna watu tumewaacha. Ma sirtum min masirin, nyinyi hampigi hatua, hamkati masafa katika kwenda yenu. Wala qata'tum min wadin, wala hamkati bonde ya ujangwa.
Illa wahum ma'akum fihi, isipokuwa na wao wako pamoja na nyinyi. Nyinyi mmeiacha Madina, mko mbali huku, lakini Madina kuna watu wako pamoja na nyinyi. Qalu, wale walioko huko wanaoambiwa wakasema, wahum bil madinati ya Rasulallah, wanalipwa sawa na sisi hali ya kuwa wako Madina, ewe mtume wa Allah. Qala naam, mtume akawaambia naam, wako Madina wamekaa, lakini wanalipwa sawa na nyinyi, mnachokipata wanapata. Habasahumul udhuru, wao kuna dharura zimewazuia, lakini kama si hizo dharura mungekuwa mko pamoja nao hapa. Kwa hiyo wanalipwa kwa sababu ya nia yao. Mwingine nia yake kaomba dharura ya uongo, kama waliosema inna buyutana aura wama hiya biauratin in yuriduna illa firara. Ya Rasulullah, mimi nyumbani kwangu hakuna mtu, yuko waifu peke yake na watoto wadogo hawana uangalizi, nikiondoka patakuwa panayumba. Anaomba aruhusiwe asiende tu, wala nyumba yake haikosi mtu wa kuiangalia, na mwenyewe gharama za kutosha kuacha nyumbani za matumizi anao uwezo. In yuriduna illa firara, wanatengeneza dharura za uongo wakimbie kwenda katika uwanja wa vita. Lakini wengine wanatamani lau na wao wangelishiriki kwenye uwanja wa vita. Sasa hawawi sawa sawa. Wengine nia zao ni nzuri, dharura zimewazuia kweli. Wengine wametoa dharura za uongo hawanazo ili wasiende, kwa hiyo hawawezi kuwa sawa sawa. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, lakini kwa sababu ya imani tu, wale waliobaki ni waumini na waliotoka ni waumini. Wa kullan, kila kundi, waliobaki na waliokwenda, Allah amewaahidi. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, kwa sababu ni waumini wote wote, Allah amewaahidi mazuri tu, lakini watatofautiana kwenye hayo mazuri, daraja zitatofautiana kati ya muumini aliyebaki na muumini ambaye kaenda. Yani wa kullan minal mujahidina wal qaidina, wote hawa ambao wameshiriki jihadi na waliokaa hawakwenda kushiriki jihadi, bisababi darari lahiqahum, kwa sababu ya dharura au madhara yaliyowafika. Wengine ni majeruhi, walishiriki vita vilivyopita, sasa hivi hawajapoa, wana majeraha, hawawezi tena kwenda kufanya kama walivyofanya mara ya kwanza. Wengine ndo kama hivyo, wana matatizo ya ulemavu. Alimradi kuna dharura, sharia inazikubali, wakaruhusiwa wabaki. Lakini wote Allah amewaahidi mazuri. Waadahumullahu aljazaa alhasan fil akhirah, Allah amewaahidi malipo mazuri ya akhira. Wafaddala Allahu almujahidina ala alqaidina ajran azima, Allah amewafadhilisha walioshiriki jihadi na hawa waliokaa wasiende kushiriki jihadi, amewaahidi wote watapata ujira mkubwa, isipokuwa iko tofauti tu ujira wa hawa na ujira wa hawa. Wafaddala Allahu almujahidina fi sabilillahi ala alqaidina bighairi udhrin, amewafadhilisha Allah waliotoka wakenda kushiriki jihadi, amewafadhilisha kawazidishia daraja kuliko wale ambao hawakutoka wakabakia mjini bila ya dharura inayokubalika, wamebaki. Amewafadhilisha waliotoka wakenda wakashiriki jihadi bithawabi alwafiri alazim, malipo yao atawapa makubwa ya kutosheleza. Darajatin minhu wa maghfiratin wa rahma, hizi ni daraja atakazowagawa watu Allah subhanahu wa ta'ala, na pia watatofautiana katika fadhila ya Allah kwenye msamaha, atawasamehe dhambi zao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Allah ni mwingi wa kusamehe makosa ya waja wake na ni mwingi wa rehema, anawatoa kwenye viza akawapeleka kwenye nuru. Manazilun ba'duha a'la min ba'dhi, daraja za watu watakazolipwa akhira zitakuwa zinatofautiana baadhi yake ziko juu zaidi kuliko nyingine. Ma'al maghfirati warahma, pamoja na msamaha na rehema kutoka kwa Allah. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna fil jannati, hakika katika pepo, maata darajatin, kuna daraja 100. Gradification za watu ni 100. Aaddaha Allahu lilmujahidin fi sabilihi, 100% Allah ameziandaa kwa wale walioshiriki jihadi wakaipigania dini yake. Ma baina kulli darajataini, masafa baina ya kila daraja mbili, yani daraja hii na hii. Ma baina kulli darajataini, masafa baina ya kila daraja mbili, hii na inayofuata, kama baina samai wal ardi, ni kama kutoka hapa ardhini na iliko hiyo mbingu ya kwanza. Yani mtu akikupita kwa daraja moja tu, tofauti yake ni kama hapa ardhini na iliko mbingu ya kwanza. Sijui ni milioni ngapi miles hapo. Kwa hiyo watu watatofautiana hivyo. Kuna hadithi nyingine mafuhumu yake Mtume amesema watu watakuwa wamelipwa makazi yao peponi, wanaangaliana kama nyinyi mnavyoziangalia nyota hapa ardhini. Amesema Zuhura ile sasa, na kule peponi mtu kakaa kwenye eneo lake yeye, basi anamuona mwenzake, kwa fulani pale, kama unavyoiona nyota, kama ile nyota gani, ile nyota gani, ile nyota gani. Kwa hiyo watu watakuwa wametofautiana daraja baada ya kulipwa matokeo ya amali zao za kheri walizofanya hapa duniani. Kuna maneno ya faida ameyaweka hapa shekhe, anasema alqatlu lamdi, kuua kwa makusudi, kwa mujibu wa aya tulizosoma jana. Alqatlu lamdi, kuua kwa makusudi, min a'dhamil jaraimi fi nadhari lislami, ni katika makosa makubwa mno kwa mtazamo wa Uislamu. Kuua mtu makusudi ni katika madhambi makubwa mno. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kanat aqibatahu fi ghayati taghlidhi, ndo maana ikawa malipo yake au mwisho wake mauaji, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa makamio makali mno. Watashdidi, hukumu alizozitoa Allah amezitoa kwa tashdidi, kwa mkazo. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man aana ala qatli muslimin mu'minin bishatri kalima, mtu yoyote atakayetoa mchango au atakayesaidia kuuawa kwa Muislamu japo kwa nusu ya neno. Man aana, mtu atakayesaidia, hakuua yeye, kasaidia mtu auawe, katoa mchango wake, si mchango wa pesa wala wa silaha. Mtume amesema walau bishatri kalimatin, hata kama kasaidia kwa nusu tu ya neno, hakusema neno kamili. Kama wale wanaopitishana kwenye nyumba, nyumba ile yenye mlango wa bluu ile, lakini usintaje ile ile, yumo huyu angalau katoa maneno mengi, nyumba ile ina hivi na hivi. Lakini mwingine kaulizwa akasema unaona, au ehe, nusu tu ya neno kachangia, ikaidhinishwa kifo cha mtu. Yaani na wewe umo kwenye hayo mauaji.
Umesaidia mtu auawe. Ndio hicho anachosema Mtume. Man aana ala qatli muslimin mu'minin, anayeshiriki, anayechangia, anayesaidia muislamu mu'min auawe, bishatri kalimatin, kwa nusu ya neno. Jaa yauma alqiyamati maktubun baina ainaihi, atakuja siku ya Kiyama komoni kwake kaandikwa, yani kwenye komo hapa, baina ainaihi, baina ya macho yake mawili, hapa kwenye komo hapa patakuwa na maneno yameandikwa, aisu min rahmatillahi, huyu mtu atamauke na kupata rehema ya Allah, huyu hatorehemewa na Allah. Anachapa kabisa, kaandikwa. Wa fil hadithi aidan, pia imekuja kwenye hadithi nyingine. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ndo kaitoa. Man aana ala qatli muslimin mu'minin bishatri kalimatin, atakayesaidia kuuawa kwa muislamu mu'min kwa nusu ya neno, kachangia nusu ya neno, kifo kikatokea. Jaa yauma alqiyamati, atakuja siku ya Kiyama, maktubun baina ainaihi, kwenye komo lake pameandikwa aisu min rahmatillahi, huyu atamauke kabisa na kupata rehma ya Allah. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo ameitoa Bukhari. Hadithi nyingine ambayo ameitoa Imamu Nasai, akhrajahu Nasai, Nasai ameitoa hadithi inasema, la zawalu dunia, wallahi kutoweka kwa hii dunia. Ukaambiwa dunia sasa basi mwisho wake, kiyama kinatokea. La zawalu dunia, wallahi kutoweka kwa dunia hii, ahwanu ala Allahi, ni jambo jepesi na dogo sana mbele ya Allah. Maana kila kitu kimewekwa kwa muda, kullu man alaiha fani, kila kitu kitatoweka. Sasa kusikia dunia imetoweka ni jambo dogo sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min qatli rajulin mu'minin, kuliko kumuua mtu mu'min. Mu'min ana thamani sana kuliko hii dunia. La zawalu dunia, wallahi kutoweka kwa dunia, ahwanu ala Allahi, ni jambo dogo sana kwa Allah, min qatli rajulin mu'minin, kuliko kumuua mtu mu'min. Yani mtu akamuua mtu, sio vifo vya kawaida ambavyo Allah keshavipanga mwenyewe. Allah yeye ndo anayefanya atakavyo. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, hahojiwi yeye Allah, kwa nini unafanya hivi, kwa nini umemuua fulani? Watu ndo watakaoulizwa. Kwa hiyo mtu kumuua mtu kesi yake ni nzito mbele ya Allah kuliko kutoweka kwa hii dunia. Walihadha, kwa sababu ya hadithi hii, kwa sababu ya uzito huu, afta Ibn Abbas, ndo maana akatoa fatwa Abdullah ibn Abbas biadami qabuli taubati alqatil, mtu aliyeua kwa maksudi haikubaliwi toba yake, kama aya tuliyosoma jana, waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, mtu atakayemuua muumini makusudi malipo yake ni moto. Huyu mtu wa motoni tu. Aadhana Allahu min dhalik, Allah atukinge na kufanya madhambi makubwa kama hayo. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuondokea na aya nyingine ya 97 katika darsa inayofuata, ila kama dasturi narudia tena tuliposoma leo mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha darabtum fi sabilillahi, munapotoka kijeshi kupigania dini ya Allah, fatabayanu, jiridhisheni kabla ya kufanya mauaji.
Jiridhisheni anastahiki hastahiki. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, wala msimwambie mtu aliyekutoleeni salamu japokuwa hamumjui, msimwambie wewe si Muislamu. Tabtaghuna arada alhayati dunya, kwa kutaka mafao ya maisha ya dunia, mkaua mtu mupate alicho nacho. Msifanye hivyo. Fa inda Allahi maghanimu kathira, mbele ya Allah kuna ghanima nyingi tu, atakupeni inshallah. Kadhalika kuntum min qablu, kama mnamuua kwa sababu ya ukafiri wake, hata na nyinyi mlikuwa makafiri kabla ya kupata Uislamu. Kwa hiyo zingatieni hali alionayo huyu, na nyinyi mlikuwa nayo muda si mrefu nyuma. Mpeni udhuru kidogo. Kadhalika kuntum min qablu, na nyinyi pia mlikuwa huko aliko sasa hivi kabla ya kupata neema hiyo. Famanna Allahu alaikum, kwa hiyo Allah amekupeni neema yake, mmekuwa leo waumini. Fatabayanu, kabla hamjaua jiridhisheni, anastahiki hastahiki. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika ya Allah kwa mnayoyafanya ni mwenye habari nayo, anayajua. Atakuja kulipa kila kitu katika vitu mnavyofanya leo. La yastawi alqa'iduna minal mu'minina, hawatakuwa sawa waliobaki nyuma, waliojikalia tu hawakwenda vitani katika waumini. Ghairu ulidarari, ukiwatoa wale wenye dharura, hawatakuwa sawa. Walmujahiduna fi sabilillahi, na wale walioshiriki jihadi kwenye kuitetea dini ya Allah. Biamwalihim wa anfusihim, wameshiriki jihadi kwa kutoa mali zao na kushiriki wao wenyewe. Kwa hiyo waliokaa mjini na waliokwenda hawatakuwa sawa sawa. Faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqaidina daraja, Allah amewafadhilisha walioshiriki jihadi kwa mali zao na nafsi zao, wana daraja zaidi ya wale waliokaa ambao hawakushiriki. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, lakini wote Allah amewaahidi mazuri. Wafaddala Allahu almujahidina ala alqaidina ajran azima, Allah amewafadhilisha waliofanya jihadi juu ya ambao wamekaa, amewafadhilisha walioshiriki jihadi ujira mkubwa. Darajati minhu, huu ni mpangilio wa kuwagawa watu kwa daraja zao kutoka kwenye mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maghfiratan wa rahma, pia Allah anatofautisha kwa waja wake msamaha wake na rehma zake. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na hajaacha Allah kuwa ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa maalim, kama nimemuona mtu kavunja dirisha la mtu, nikasema amevunja ni fulani na kapita njia hii, watu wakamwandama wakampiga kwa marungu na magongo akafariki. Sasa mimi hapo niko vipi?
Naam.
Ndio nimemuona kavunja dirisha pale, nikasema fulani kachupa kapita njia hii, ni kitu kinachohangaisha pahala hapo mtaani. Vipi hapo mambo kazi yake kuhusu hilo?
Si tumepita hapa juzi tu kwenye aya inasema man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Mwenye kuparticipate kwenye jambo zuri, madam ni zuri, na yeye anahisa kwenye hilo jambo. Na mwenye kuparticipate maana yake kushiriki kwenye jambo baya, Ubaya umefanyika na yeye anahisa kwenye ubaya utakaozaliwa hapo. Allah anamonita kila kitu. Sasa mtu mwizi, watu wanamfukuza, wewe ukimsitiri umemsaidia mwizi. Mchango wako kwenye kumpata huyu mwizi umeonyesha kapita hii njia, lakini lengo la kumkimbiza huyu mwizi si akamatwe apelekwe kwenye chombo cha maamuzi, taratibu za sheria zipatikane. Nchi si na watu wake watendaji kazi. Si baya kuisaidia polisi, aliyeiba ni fulani, lakini hujawaambia wamuue eti. Lengo ni kwamba akamatwe. Hili suala linasumbua na si zuri, lakini watu wenye kazi zao wanakuwa wanaweka records. Kwa nini uhalifu wa kuvunja majumba umeongezeka? Na watawala nao wana mambo yao. Kwa nini hili suala limekuwa tatizo? Ni nini? Watafute chanzo cha tatizo watatue. Sasa wewe kutoa mchango wako si kwa nia mbaya, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Pengine maafandi ndo wanamtafuta, ukawasaidia, ni fulani kapita hapa kaendea hivi, na nadhani itakuwa kaenda nyumba fulani, maana kule kuna chimbo, utakuwa hujafanya kosa. Umenifahamu eh? Haya, wewe nia yako sio auawe, akamatwe, apelekwe Madema kidogo au ng'ambo, kwenye kazi zao wafanye kazi zao. Lakini ukiwaachia panyarodi wakamcharanga mapanga, wengine wakachukua matofali wakampiga ya kichwa, hawajapewa authority hiyo ya kumhukumu. Kwa hiyo bado tunakwenda pale pale fatabayanu, na wewe unatakiwa uwe mwerevu kiasi fulani. Kama unaweza, bora umwambie njoo ingia humu, umfungie ndani chumbani, uwaambie jamani, mtu wenu yumo humu, waje wamchukue kwa amani kabisa. Naam Sheikh.
Mimi kwenye darasa ya jana ile na swala moja ambayo imeweka mbili kwamba ilifika sehemu kwamba yule anayeua pasina kukusudia, lakini ikawekwa kwamba hukumu yake inatakiwa huyu atoe fidia au ache huru mtumwa au atoe fidia ngamia mbili au afunge miezi 2. Sasa hivi Pemba kuna visa kama hivyo, kutokea ajali umeua, lakini kuna mtumwa hapana, na hao ngamia tena akatembea siku 2 usiku hapana kuua, alafu ake na miezi 2 si huru mtumwa tawali. Hapa itakuwa vipi? Na swala la pili, pengine ni dokta unamfanyia operation lakini kufa kwa kuua, lakini na vile vile amekufa pasi na kufidia. Sasa hukumu yetu itakuwaje?
Tunasema wallahu a'lam kwanza, kwa sababu Allah ndo mwenye sharia na yeye ndo muamuzi wa mwisho, kama tume vile ndo muamuzi wa mwisho. Sasa yeye anajua kuamua, lakini masala kama haya pia yanawahusu na wale ambao wamemilikishwa dhamana za uongozi. Umenifahamu eh? Wale viongozi wanahusika kwenye mambo haya. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kikosi kazi, saria inaitwa, na tangu alipowatoa Madina kawaambia, ninakutumeni mkafanya kazi ya upelelezi, sijakutumeni mkapigane au muue. Tangu Madina kawaambia, kachunguzeni watu fulani, watu fulani wanatusemaje, wanapanga nini dhidi yetu, maana ni maadui. Lakini msiende kiaskari kwamba mnakwenda kupigana na watu, kuua watu, msifanye hivyo. Lakini si na wao nao ni watu wana akili, wakijua timu hii inatoka kwa Muhammad, hawajaja kwa kheri hapa kwetu, si wataleta purukushani na nyie mkubali mtulie muuawe, watajitetea. Kwa hiyo ilitokezea kesi kama hiyo, Mtume aliwatuma watu na akawaambia wasende kupigana, wasiue, lakini ikatokezea purukushani na wakaua. Waliwakuta watu wakapambana nao wakawaua. Ikaja ikabainika wale waliouawa ni wale watu ambao Mtume na kabila lao wana mikataba ya amani. Kwa hiyo walioua wanajulikana, lakini kwa sababu walitoka kikazi, walitumwa na serikali, aliyewatuma ndo aliwajibika. Aliandika kuwaandikia wale watu ambao wana mkataba nao maneno mazuri ya kutunza muamala wao, na yeye mwenyewe Mtume ndo akapeleka dia kwa wale watu waliouawa. Yaani kama taifa limewajibika hapa, raia wetu wamefanya hivi kimakosa, au askari wetu wamefanya hivi kimakosa, lakini sheria inataka tufanye hivi na hivi, akamalizwa. Sasa na wewe kama thamani ya mtumwa huna, kufunga miezi miwili mfululizo, afya mgogoro, na huwezi kutoa dia, yani vyote vinakushinda. Mamlaka itakayotoa maamuzi ya kesi yako ina right pia ya kufanya kinachostahiki. Kama yule bwana ambaye alifanya mapenzi na mke wake mwezi wa Ramadhani mchana kwa makusudi, matamanio yalimpanda, sijui ilikuwaje na mtu kafunga, ikapanda hisia kiasi hicho. Halafu kenda kwa Mtume kujutia kosa lake, akapewa zile adhabu za mtu aliyeharibu siamu yake kwa jimai zote, kasema hawezi. Acha huru mtumwa, ambia Mtume, mie na mtumwa wapi na wapi, mimi ndo maskini wao hapa Madina. Funga miezi miwili mfululizo, akasema mie afya yangu unaniona, siwezi hata siku tatu kukaa na njaa. Basi lisha maskini 60 katika Madina nzima hii, maskini wao ndo mie Mtume. Mtume akatoa tende akampa kiasi ya kulisha watu 60. Hii basi kawagawie watu 60. Yeye ndo katoa Mtume, amsaidie huyu kufanya lile dharura ya kisheria, kafara ya kosa alilofanya. Akamwambia Rasulullah, hii tende mie na familia yangu tunaihitaji zaidi kuliko mtu yoyote hapa. Mtume akacheka tu, ikabaki ambia haya, nenda kale. Yani kosa kafanya yeye, anatakiwa atakase kosa lake, halafu pia na hiyo kafara asema mimi ndo ninaihitaji. Akamwambia haya, kale na familia yako. Kwa hiyo ni mamlaka ilichukua nafasi yake ikafanya maamuzi. Kwa hiyo nikasema haya mambo mengine, kwa sababu mambo haya ya kisheria hutafsiriwa mahakamani, mahakama ina nafasi ya kutoa maelekezo ya ziada kwa mtu kwa sababu hali yake inaonekana, na mahakama inafanya kazi pamoja na ulil amri, waliyun amu. Kwa hiyo waliyun am, kesi hii akipelekewa anaweza akaipatia maamuzi. Wallahu a'lam. Naam.
Kwa majaribu ya hali ilivyo sasa, inawezekana ikawa kuna kupigana vita za kiitikadi kwa sababu zozote zile. Unajua, unaona kuna watu sisi tuna nyumba kuolewa na nini na nini, pia ni vita za kiitikadi. Inawezekana vipi na ya sasa?
Hii mpaka kitakuja kiyama inawezekana, manake sisi tunavyotakiwa kama Waislamu tuishi Kiislamu. Sharia za Uislamu ndo zitawale jamii yetu. Neno la Allah liwe juu, maneno ya wengine, kanuni za wengine ziwe chini. Tutakapokuwa tayari kufikia huko, tutapata obstruction, vikwazo. Sasa hii vita husababishwa na hilo. Sisi tunataka kuimplement tulichoagizwa ili tuende peponi, wengine wanataka tusifanye hivyo ili tuende motoni. Hapa ndo panapotokea vita vyenyewe. Maana yake, lengo lake litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla. Na sababu za kufanya hivyo zipo na ruhusa ipo mpaka kitakuja kiyama. Wallahu a'lam.
Umeridhika Sheikh?